Wainue kwa upya Baba, wainue kwa upya, wainue kupitia mtumishi wako hawa, wainue kupitia watumishi wako hawa ambao walikuwa wanajiona hawafai kwa chochote, kumbe ndio vyombo vyako vikali, kumbe ndio vyombo vyako vya kupuria, kumbe ndio miali yako ya moto ambayo ukiangalia unajivunia. Baba, libarikiwe jina lako Baba, lihimidiwe jina lako Baba, libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako. Asante kwa maongozi yako Roho Mtakatifu. Ndio njoo mbele. Asante kwa maongozi yako Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Kristo. Ndio njoo mbele. Asante mwaminifu Simba wa Yuda. Asante usiyelala usiyesinzia. Asante Mungu wa mbinguni. Asante Mtakatifu. Ninakujua Bwana. Ninakujua Adonai. Ninakujua El Shaddai. Haujawahi kunyamaza. Haujawahi kunyamaza. Haujawahi kunyamaza. Haujawahi kunyamaza. Mtumishi wa Mungu Neema, mwinue kijana. Mwinue kijana. Mungu anataka kukuinulia mtoto wako wa kiroho. Oh Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru. Tena Bwana, tena Bwana, tena Bwana. Tena Bwana, tena Bwana. Mwinue Doi, ni mtumishi wa Mungu. Doi ni mtumishi anayetakiwa kubeba madhabahu ya ukoo kwao. Anatakiwa kuwa Gideon. Anatakiwa kuwa Gideon. Lazima aivunje madhabahu ya kwao, asimamishe madhabahu ya Mungu, na hayupo anayeweza kufanya. Baba yake alitoka kwenye nafasi, saizi anaishikilia Doi. Baba yake aliondoka kwenye nafasi ya Doi, saizi yuko Doi, akasimama kwenye nafasi baba yake aliyotoka, akakomboa uzao wa kwao. Oh, Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Maana unaweza kutenda. Maana unaweza kutenda. Daniel, inatakiwa usimame kwenye huduma. Njoo mbele. Dani, njoo mbele. Dani, unatakiwa kuhudumia madhabahu. Unatakiwa kuhudumia madhabahu. Acha mambo ya lele mama, hudumia madhabahu. Acha mambo ya kijinga, hudumia madhabahu. Unatakiwa kusimama na madhabahu. Unatakiwa kutembea na madhabahu. Madhabahu ya mama yako aliyomsimamishia Mungu ilihitaji mtu wa kusimama badala yake. Wewe ndio unatakiwa kusimama kwenye madhabahu ya kwenu. Wewe ndio unatakiwa kusimama kwenye madhabahu ya kwenu. Wewe ndio utafungua vifungo vya kwenu. Wewe ndio utainua wa kwenu. Wewe ndio utabariki wa kwenu. Wewe ndio utaheshimisha wa kwenu. Wewe ndio utatoa aibu ya wa kwenu. Oh Rabosaka, oh Riabasaka, Ibrahimu wa mbele wakati wa ibada. Oh Riabosaka, Rabosika, simama kwenye nafasi. Mungu ananiambia anaenda kukuinua na anaachia upako mkali juu yako, anaenda kuachia upako wa ajabu juu yako. Watakujua wewe ni mtoto wa mtumishi, watakujua wewe ni nani, lakini kama utatii na kunyenyekea, ndipo utauona mkono wa Mungu. Mungu anasema unamwacha, kila akikuinua unamwacha, kila akikuinua unamwacha. Na Mungu anasema sasa hivi usirudie kumwacha. Piga magoti hapo, mlinane Bwana wakutie mafuta ya kitumishi. Oh Baba ninakubariki, Baba ninakubariki, Baba ninakubariki. Kijana unapenda kuimba, njoo hapa, lakini huduma yako sio ya uimbaji. Njoo hapa, njoo hapa, huduma yako sio ya uimbaji. Pamoja unapenda kuimba, hicho ni kipawa Mungu ambacho alikupa, lakini sio mwimbaji wewe. Mungu ananiambia wewe ni mwinjilisti, na ukisimama kwenye uinjilisti utauona mkono wa Mungu, maana kwenye uinjilisti ndipo atakapotumia kipawa chako cha uimbaji. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Kwenye uinjilisti, hiyo huduma, kwenye zile tano, anasema kipawa chako cha uimbaji ndicho utakachomuona. Haleluya. Tafuta mtumishi wako, mwambie unatakiwa uniinue kwenye huduma yangu ya kiinjilisti. Ikimpendeza Mungu, yeye akufundisha kupaka mafuta na utumike sasa, sio baadaye. Amen, sio baadaye. Utamwona Mungu atakavyokubariki. Amen. Utamwona Mungu atakavyokubariki. Usikumbuke yaliyopita, acha yasikuumize moyo. Ni kweli, kwani Mungu ajua unaumia moyo? Mungu ajua unaumia moyo? Si anajua na anauona moyo wako, unavyoona moyo wako unavyovunja maumivu. Uongo kweli?
Kweli.
Huo moyo Mungu anaurekebisha ukisimama kwenye nafasi, maana unatembea nje ya nafasi. Haleluya! Na kwa kuwa uko nje ya nafasi, hautauona mkono wa Mungu, lakini ukisimama kwenye nafasi utamuona Mungu. Amen. Na huduma yako ataenda kukuinua. Na nataka nikwambie, niangalie, aibu itaondoka ukisimama kwenye huduma.
Tolea aibu, maana naona aibu. Baba, ninakubariki kwa kuwa unaweza na unatosha. Wewe mwenyewe hujawahi kunyamaza, mwenyewe hujawahi kushindwa. Peke yako uliye mwaminifu, peke yako uliye simba wa kabila la Yuda, peke yako usiyelala, usiyesinzia. Na libarikiwe jina lako na lihimidiwe jina lako, maana linaweza kutenda matendo makuu. Oh, ramasakariabosika rikoposekeriabasaka ramakandariabasia rokoposekeriabasaka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.